Operesheni zinazoendelea kufanyika kwa kushirikiana na shirika la TANESCO, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na biashara ya vyuma chakavu wakiwa na nyaya za kopa kilogramu 53. Nyaya hizo zilitokana na uharibifu wa wizi wa miundombinu ya shirika la TANESCO, yani transformer, na kulisababia shirika hilo hasara ya shilingi milioni 21,240,000, kitendo kilichosababisha pia ukosefu wa huduma ya umeme katika vijiji vya Kasoli na Kisalu wilaya ya Bariadi. Watuhumiwa wengine sita walikamatwa katika kitongoji cha Itongo wilaya ya Busega wakiwa na vifaa vya kuvunjia milango, madirisha ambavyo ni mkasi mkubwa mmoja, mkasi mdogo mmoja, prezi ndogo moja na kipisi cha nondo yaani mtalija. Mtuhumiwa John Anthony mwenye miaka 21, Mjaluo, huyu ni mkazi wa Nanga wilaya ya Itilima, amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa miaka 13, mwanafunzi wa shule ya msingi Nanga. Hukumu hiyo imesomwa tarehe 19 mwezi wa 6 na Mheshimiwa Robert Kaanwa ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Itilima. Kwa kosa la kubaka na kumpa mimba mwanafunzi, mtuhumiwa Japhet Amos miaka 24, huyu ni Msukuma mkazi wa Meatu, yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na hukumu hii imesomwa na Mheshimiwa Godfrey Wekiti, hakimu mfawidhi mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Meatu. Kana kwa nyara za serikali, mtuhumiwa Hussein Masanja miaka 42, yeye ni Msukuma mkazi wa Mwangundo, amehukumiwa jela miaka 30. Hukumu hii imesomwa tarehe 20 mwezi wa 6 na Mheshimiwa Godfrey Wekiti, hakimu mfawidhi mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu linapenda kutoa onyo kali kwa wananchi wanaojihusisha na matendo ya uhalifu kuacha mara moja, kwani hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Vile vile tunaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu.